Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Mbona mmelegea? Amina. Amina. Amina iliyo nguvu. Sikia amina iliyo nguvu. Amina. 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 Kabla sijatoa ushuhuda, nilikuwa naomba kusema hivi. Kwa maana baba kuhani aliniambia nijifunze kusema asante. Amina.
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 Na mimi napenda kusema asanteni wote kwa ushirikiano wenu, kwa moyo wenu wote mlionionyesha. Amina.
Amina.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Amina.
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 First of all, namshukuru Yesu. Amina.
Amina.
Amenilinda, amenitetea. Amina.
Amina.
Ameniongoza. Amen.
Amina.
Kweli sijaumwa, sijafanya nini mpaka watu walikuwa wananishangaa. Amina.
Amina.
Yaani mimi nikiguna njia kila kukicha. Amen. Sichoki, sifanye nini. Amina.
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 Namshukuru sana Yesu kwa hilo. Amina.
Amina.
Pili, namshukuru babangu kuhani, naye amenitia moyo. Amina.
Amina.
Alikuwa ananitia moyo, ananiambia usiogope. Amina.
Amina.
Utajifungua salama. Amen.
Amina.
Alikuwa ananitia moyo. Amina.
Amina.
Akija leo ananiuliza unaendeleaje? Amen.
Amina.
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 Namtoa shukrani zangu kwake sana.
Amina.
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 Baba asante. Ya tatu, napenda kushukuru mama zangu, mama kuhani, mama yangu mzaa Kristo, mama Bibisheri.
Asogee mbele. Asogee mbele. Huyu mzee wa Kristo asogee mbele na Bibisheri wake.
Mama Steve, Mama Johari, wote napenda kuwashukuru. Amina.
Amina.
Walikuwa wananitia moyo. Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Kama Bibi Sheri hapa kila Jumamosi akija lazima abebe ndizi. Abebe ndizi na samaki. Amina. Amen.
Amina.
Akifika tu hivi ananipa. Amina.
Amina.
Namshukuru sana. Amina.
Amina.
Matunda kwa sana, makuani alikuwa ananipa matunda. Amina.
Amina.
Mama Stevini, Majoari, amina. Wameniangalia kwa kweli. Nawashukuru wote. Amina.
Amina.
Namshukuru pia Mwinjilisti Epi, Mwinjilisti Valentina, mume wake pia namshukuru.
Amina.
Maana yeye ilikuwa aleti tunda bila janiita. Nyumbani kule lazima asimame aanze kuniita, Mama Pandela. Hawezi kula bila janiita. Amina.
Amina.
Lazima niite nije nichukue. Amina.
Amina.
Namshukuru sana. Amen.
Amina.
Nashukuru na nyinyi wote, nawashukuru. Amina.
Amina.
Na shemasi pale namshukuru, alikuwa ananihudumia matunda. Nakushukuru sana, asante.
Amina.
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 Nashukuru wote kwa mchango wenu. Amina.
Amina.
Asanteni sana.
Amina.
Kwa kusema hivyo, napenda kutoa sasa shuhuda. Amina.
Amina.
Unajua mimi nilikuwa napenda kula Pasaka. Amina.
Amina.
Yaani nilikuwa nawaza Pasaka, Pasaka. Amina.
Amina.
Sasa nilikuwa nikikaa. Sasa nikikaa nawaza Pasaka. Amina.
Amina.
Sasa nawaza Pasaka, lakini nikisema nataka Pasaka, nasikia mateke tumboni. Sasa namuuliza, ina maana hutaki ile Pasaka au? Ikabidi nimuulize naye, wewe kwani hutaki kula kuku? Amina.
Amina.
Hutaki kula mbuzi? Hutaki kula mbuzi? Amina.
Amina.
Ukisema hivyo anapiga mateke ki ki ki. Nikamwambia huyu. Basi nikaenda, mimi nikajipa moyo. Na hivi nilipoenda hospitali nikaambiwa najifungua mwezi ambata sumu. Amina.
Amina.
Sasa mimi nikaendelea kukaa, kukaa. Lakini nikawa najisikia sikia kama hali sio. Amina.
Amina.
Lakini mimi najikaza, nasema nataka nile Pasaka. Amina.
Amina.
Nataka nile Pasaka. Naomba jamani, nihurumie tu, nataka nile Pasaka. Hutaki kula kuku. Amina. Nikimwambia hataki kula kuku, hataki. Hataki kula kuku kweli. Nikasema sawa. Kasubiri, ilikuwa Jumatano. Jumatano hivi. Tumebaki siku ngapi? Siku tatu ifike Pasaka. Nasikia hali sio. Amina.
Amina.
Hali sio kabisa. Sasa nikamuuliza, jamani, naomba nihurumie. Nikala tele Pasaka. Imebaki siku tatu. Aski.
Mkuani hapa akaniuliza, vipi mbona sikuelewelewi? Mimi nikajikaza. Nikamwambia hamna kitu. Yote yote nataka kula nini?
Pasaka.
Nikajikaza hivyo, akaniambia wewe usinitanie. Akanibeba. Kaenda wapi?
Hospitali.
Tukafika pale. Kufika pale, kwanza nilifika kwa mama, tukachukua vitu, tukamaliza. Tukafika pale hospitali, ilikuwa kitu kama saa 8. Nimetembea na mguu hivyo. Nimefika pale kwenye container hapa hivi. Huyo. Nusu nijifungulia wapi? Njiani pale kwenye container. Mama akanikokota haraka, akamwambia usije kuniletea matatizo. Tushafika hapo tu. Twende. Tukaenda tukakuta mlinzi. Mlinzi mwenyewe alituonea huruma, ikabidi aite watu haraka haraka. Wakaniletea kigari, mimi nikakataa. Nikapanda na mguu mpaka leba. Kufika leba direct. Kitanda sio hicho, ni hichi hapa. Niche anachoka hapo. Nikafika pale. Sasa yule dokta kuangalia tu kaona operation. Tayari mikono imejaa maji, anaanza kutetemeka. Anasema mimi naogopa. Unaogopa nini? Umeambiwa operation kwamba utakufa. Nikamwambia sitakufa. Akaniambia yale kwamba kujifungua kawaida ni nani? Nikamwambia mimi Yesu ndo ameniambia. Akaniambia acha kuleta nani mambo ya kitani kwenye nani? Utani, mambo ya utani, kuleta mambo ya utani katika nini? Mambo ya kiimani. Katika nini? Nikamwambia sio utani, mimi naongea nini? Serious. Yesu ameniambia. Sasa mimi mtoto anatoka, yeye anakazana kwenye, anaogopa, yeye anatetemeka hivi. Ikabidi ampigie dokta mwingine simu. Dokta mwingine kuja, nikamwambiaje? Kwa nini unaogopa? Akamwambia no, operation hiyo. Operation hiyo. Akamwambia kwani operation ina shida gani? Akamwambia hujui. Ataweza afya ya mtoto. Sasa mtoto anatoka hapa anakufaje? Amina.
Amina.
Akamwambia basi kama sio hata nani mtoto atakufa, yeye anaweza akafa, mimi naogopa. Anakaa kabisa nyuma, anaogopa, anarudi nyuma, anatetemeka. Basi mtoto akamwambia mtoto huyu anatoka, mpokee mtoto. Amemshika hivi, anataka kujifunga, hawezi. Anatetemeka. Yaani hawezi. Sasa ile kufika ni mtoto kufika hapa, uchungu kakata. Akamba unaona? Nilikwambia. Huyu anaweza akafa. Si unaona? Wewe unasema Yesu Yesu, ona sasa. Akamwambia usiogope, atajifungua. Amina.
Amina.
Basi mimi nikajitahidi, nikafanyaje? Nikasukuma mtoto akafanyaje? Akatoka. Lakini yule anatetemeka, mpaka kushika mtoto hawezi. Anatetemeka kabisa hivi. Kumaliza akanihudumia, nikamaliza. Akanipeleka kule ninapoenda. Kwenda kule akutana na wale wenzake, akamwambia wale ambao wameshajifungua. Akamwambia mbona ukajifungua haraka sana? Akamwambia acha tu, huyu anamwamini Yesu. Wewe ulimwamini bibi yako? Ndio maana ukakaa. Wewe sasa muamini bibi yako. Lazima muamini Yesu. Wewe muamini bibi yako, ndio maana ukasota. Amina.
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 Namshukuru sana Yesu alinisaidia nikajifungua salama. Mtoto wa kiume Erikusi.
Amina.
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 Asanteni sana.
Amina.
Amina.
Tumpe mume wake atuambie mawili. Unajua alipata unajua ugonjwa ule wa spaka, mtu yuko macho alafu amesinzia. Mimi namwangalia pale kwa minja, mguu mmoja kaa vile umeshapata ganzi hivi. Nasema Yesu msaidie tu, maana aliyebeba mzigo ni mwingine. Yeye anazimia. Hebu tuambie mawili matatu hapo.
Asante. Yesu Kristo mkombozi kwa mkono wa Kristo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametenda makubwa sana katika maisha yangu na sikutarajia. Kwa sababu hata nilichokiona nilijua tena mke wangu anarudi tena kule kule kunikisu. Yaani nilipata hofu kubwa na mashaka. Kaja kumwelezea baba yangu kiroho, akamwelezea jinsi nilivyokiona. Akaniambia tu sina shida, ingia kwenye maombi. Ana shida.
Nikaingia kwenye maombi nikaomba, sikuomba sana, kidogo tuliomba, niliongea na maneno nayo mimi mwenyewe. Nikamaliza. Nikamwambia mke wangu, sijui lakini ninachokiona tofauti, lakini Yesu atatusaidia, utajifungua salama. Basi tukaendelea hivyo hivyo mpaka siku ikafika. Sasa changamoto ilipokuja mpaka ngatamani kukimbia hata nyumba. Mwanamke ajifungua sina mfuko na shilingi 1600. Amina. 1600. Yaani nilihisi kuchanganyikiwa, sijajua nianzie wapi wala niishie wapi. Yaani ninatembea kama mtu ambaye hana akili baba. Anaambia Yesu, ni nini tena hichi? Mbona aibu inataka kuingia moyoni mwangu? Nitafanyaje? Niuze kitandani nipate pesa kumhudumia mtu mzazi mwenzangu? Hapana. Nifanyeje? Nikaparangana sana, nikaenda kuomba ushauri kwa wenzangu. Nikapata ushauri sio mbaya niliopata ni mzuri. Basi nikaenda mahali nikasema kuliko ya fedha hii aibu ije nyumbani mwangu, ni bora niingie kukopa pesa ili sije nikapata fedha au nikamkimbia mwanamke. Kwa sababu ilifika mahali nikajiuliza, mimi ni mtumishi na natakuja kutumika katika mataifa. Nitapomkimbia huyu mwanamke, si kama nimekimbia kanisa langu mimi. Hasa je, kama nitakimbia kanisa itakuwaje? Wale watu watakuwa katika hali gani? Nikapata ujasiri nikasema hapana, sitakimbia. Kwa sababu huyu nilichukulia ni mfano yani nilichukulia mfano wa waumini, yani kwamba kama ni mwanafunzi ni sawa mwanafunzi na mwalimu, mimi ni mwalimu. Sasa kama mwalimu atashindwa hesabu akikimbia inakuwaje? Si aibu hiyo? Nikajipa ujasiri kupitia neno hili. Ni usiku nimekaa na tafakari, ndio neno hili likanijia. Nikasema hapana, sikimbii. Nikikimbia huyu nimekimbia kanisa. Sasa nitakuwa sina thamani tena hapa duniani. Nikapambana, nikamtafuta pesa kwa nikapata, nikaenda nikalipa. Kamaliza, nikajua mtoto wangu amta nyumbani. Amina. Namshukuru Yesu kwa kuniacha na hata paka sasa sikose la kula chakula na kaika na huku na huku napata, na nashukuru hata Mungu anatusaidia hata kanisani hapa weko iko leo nichangia, maisha yakaendelea. Nashukuru na Yesu aendelee kuongezea na kufungua milango yao. Amina. Asanteni sana.